Hivi sasa tunapozungumza, ligi kuu 12 bora barani Afrika, namba 1 ni ligi kuu ya Misri, namba 2 ligi kuu ya Morocco, namba 3 ligi kuu ya Algeria, namba 4 Afrika Kusini, namba 5 ni ligi kuu ya Tunisia, 6 ni ligi kuu ya Tanzania bara, 7 ni ligi kuu ya Congo DRC, 8 ni ligi kuu ya Angola, 9 ni ligi kuu ya Sudani, 10 ni ligi kuu ya Libya, 11 ligi kuu ya Ivory Coast, halafu 12 ni ligi kuu ya Nigeria. Sasa ukiangalia ligi zote hizo, timu zilizotoa ubingwa kwenye ligi hizo kwa msimu 23-24 na timu ambazo bado hazijatoa ubingwa lakini zinaongoza kwenye ligi zao, miongoni mwao timu bora zaidi kwa matokeo, kwa ufanisi ni Yanga ya Tanzania. Yanga ya Tanzania ndio inashika nafasi ya kwanza kwa maana ya kupima kiwango cha ufanisi, ambacho kinapimwa vipi? Ni kuangalia idadi ya mechi ambayo timu imecheza katika shirikisho husika, katika ligi kuu yake, halafu pointi inazotarajiwa kuwa nazo kwa kulinganisha na pointi ilizozipata. Kwa lugha nyingine, pointi ilizozipata kwa mfano ni x, pointi ilizozipata chini tutaweka pointi ilizopaswa kupata labda ni y, maximum points, yani pointi zote. Sasa pointi zote ni y ilizopaswa kuzipata kutokana na idadi ya mechi, tunazidisha kwa 100 ndio tunapata kiwango cha ufanisi hiki z, kiwango cha ufanisi asilimia x, asilimia z. Sasa kwenye kufanya hivyo ndipo unaikuta Yanga ni namba 1 kwa ufanisi, kwa maana imekusanya pointi nyingi zaidi kulinganisha na pointi zilizopaswa kuzipata na ufanisi wake kuwa wa juu kuliko timu zote katika ligi kuu bora 12. Na si hivyo tu, hata ukiunganisha katika ligi kuu bora 28 kwenye viwango vya ubora vya CAF ambavyo zenyewe hupatikana kwa kuangalia performance ya misimu mitano iliyopita kwa klabu za ligi husika kwenye michuano ya CAF ya klabu pindi zikifuzu hatua ya makundi, bado Yanga ndiyo nambari 1, ndiyo inayoongozwa kwa ufanisi. Ni kiwango cha juu mno cha ufanisi walichokifanya msimu huu chini ya kocha Miguel Gamondi mwa Argentina. Sasa matokeo yake, Yanga namba 1 kwa sababu yenyewe Yanga imevuna pointi 80 kati ya pointi 90 zilizopaswa kuzipata kutokana na mechi 30. Ukizidisha mara 100 ndipo unapopata kiwango cha ufanisi cha Yanga kuwa asilimia 89 average, na hivyo kuwa nambari 1. Lakini namba 2 katika ufanisi, namba 2 ni TP Mazembe ya Kongo. TP Mazembe ya Kongo yenyewe katika utaratibu wa Kongo huwa kuna michuano ya awali ambayo wanaita main team, kunakuwa na makundi mawili A na B. Ikishamalizika wale walioongoza 4-4 kwa kila kundi wanakutana tena kwa ajili ya kumpata bingwa wa ligi kuu ya Kongo na pia kupata wakilishi kwa ajili ya michuano hiyo ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho. Sasa TP Mazembe kwenye mechi zote walizocheza kuanzia ile ya kwanza wanaita main, na kwenye kundi maalum la kupata bingwa wamecheza mechi 31. Mechi 31. Sasa mechi 31 walipaswa wawe na pointi 93 kwa sababu 31 mara 3 ambao ni maximum point ni 33. Wao wakamaliza ligi wakiwa na pointi 80. 80. 80 maana yake 80 kati ya pointi 93 walizopaswa kuzipata, ukizidisha kwa 100, ukizidisha kwa 100 utapata kiwango cha ufanisi cha asilimia 86. Kwa hiyo TP Mazembe ni ya pili kwa viwango vya ufanisi barani Afrika, hususan kutoka katika ligi ambazo zimo ndani ya ligi bora barani Afrika kwa mujibu wa CAF. Nafasi ya tatu inashikiliwa na timu ya Esperance de Tunis ya kule nchini Tunisia. Esperance de Tunis, kwa nini inashika nafasi ya tatu? Ni kwamba kwenyewe kama ilivyo Kongo huwa kuna makundi mawili. Kuna kundi kuna hatua mbili. Hatua ya kwanza ya main ambapo kunakuwa na makundi mawili, halafu timu zinazoongoza zinakutana katika kundi maalum wanaita championship kwa ajili ya kupata bingwa wa Tunisia, lakini pia kupata wakilishi wa kombe la shirikisho. Sasa Esperance de Tunis mpaka sasa bado hajawa bingwa, tofauti na Yanga na Mamelodi ambao wao ni mabingwa kwenye ligi zao. Esperance wanaongoza katika ile kundi la kumtafuta bingwa, wakiwa kwenye kundi hilo wameshacheza mechi 8 na wanaongoza, bado mechi 2 ligi kukamilika, lakini ukichanganya na mechi walizocheza kwenye hatua ya awali, jumla Esperance de Tunis wameshacheza mechi 20. Mechi 20 tunatarajia wawe na pointi 60 kwa sababu 20 mara 3 kama maximum points ni pointi 60. Wao wana pointi 49 kati ya 60. Ukizidisha kwa 100 utapata kiwango cha ufanisi ni asilimia 82. Hii ndio timu ya tatu kwa ubora, kwa ufanisi mpaka sasa.
Nafasi ya nne inatwaliwa na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Mamelodi Afrika Kusini kuna mechi 30 kwa sababu ligi yao ina timu 16. Mamelodi tayari wameshatoa ubingwa, ligi ya Afrika Kusini PSL imeshakamilika. Mamelodi wametoa ubingwa wakiwa na pointi 73. Kumbuka mechi ni 30, kwa hiyo maximum points zitakiwa ziwe pointi 90. Kwa hiyo 90, 73 chini ya 90 ukizidisha mara 100 utapata kiwango cha ufanisi cha asilimia 81.111, around asilimia 81. Hii ndio timu ya nne kwa viwango vya ubora barani Afrika, Mamelodi. Nafasi ya tano inayokamilisha top 5 clubs ambazo zina viwango vya juu vya ufanisi barani Afrika kwenye ligi bora barani Afrika kwa mujibu wa CAF ni Petro Atletico ya Angola. Petro, ligi kuu ya Angola tayari imekamilika, wao ni mabingwa. Yes, kama hapa Mamelodi nao ni mabingwa. Petro ni mabingwa kwa sababu ligi kuu yao ina timu 15. Timu 15 maana yake ligi inachezwa mechi 28. Mechi 28 maana yake kama ni points, maximum points ukizidisha mara tatu hapa ni pointi 84. Wao wamemaliza ligi wakiwa na pointi 67. Kwa hiyo 67 chini teka 84 zidisha kwa 100 ili kupata kiwango cha ufanisi, utagundua Petro Atletico performance yao ni around asilimia 80. Ni asilimia 80 plus, lakini uki round unapata asilimia 80. Hakika kwa viwango hivi unaweza kusema huu msimu 2023-24 ulikuwa ni msimu wa Yanga. Huu ulikuwa ni msimu wa kocha Miguel Gamondi mwa Argentina, kwa sababu Yanga imemaliza ligi kwa kiwango cha juu mno cha ufanisi. Ni hakijawahi kutokea katika ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu hapo kabla kiwango cha juu zaidi ni Yanga yenyewe ya msimu uliopita 2022-23 chini ya Nasreddine Nabi, ambayo ilimaliza na pointi 78 kati ya pointi 90, ikiwa ni kiwango cha ufanisi cha asilimia 86.666, around asilimia 87. Na sasa kuna uwezekano Afrika nzima wao ndo msimu ukaisha wao wakiwa na kiwango bora zaidi kwa kulinganisha nao wengine. Hata hivyo bado haijawa na uhakika kuhusu hilo, kwa sababu kuna ligi nyingine bado zinaendelea ikiwemo ligi kuu ya Tunisia, ligi kuu ya Misri. Lakini mpaka sasa Yanga ndio vinara kwa ufanisi. Yes, kama tulivyotoka kuona hapa, miongoni mwa ligi kuu bora barani Afrika kwa viwango vya CAF. Je, msimu ujao wataendeleza hiki walichokifanya msimu huu Yanga chini ya kocha Miguel Gamondi? Hilo ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data.
Jambo Tanzania, mabadiliko ya tabia nchi yameathiri maendeleo yetu na ukuaji wetu wa kiuchumi. Mazingira yetu yanakabiliwa na changamoto kubwa, lakini kuna matumaini. Mikoko Development Foundation ni taasisi isiyo ya kiserikali yenye makao makuu mkoani Dar es Salaam, ikiratibu shughuli zake katika mikoa 26 Tanzania bara. Tunajitahidi kuhifadhi mazingira na kuendeleza elimu, kilimo na jamii. Jiunge nasi katika juhudi za upandaji wa miti 50,000 Tanzania. Changia walau miti 500 kwa mwaka 2024-2025. Kwa wahisani wetu tutakupa taarifa ya upandaji wa miti kupitia mfumo wa GPS ili uweze kufuatilia maendeleo ya miti kupitia simu au kompyuta yako. Wekeza katika mazingira kwa kesho yetu, uiache dunia ikiwa bora zaidi kuliko ulivyoikuta. Kwa maelezo zaidi tembelea tovuti yetu ya www.mikoko.or.tz au wasiliana nasi kwa barua pepe info@mikoko.or.tz au kupitia nambari za simu 0757599666.